Sasa naelewa aje? Hii ni saa ya kuomba, na kama mimi najua kuomba eh, Baba, kwa nini nimekosa mno? Baba uko mbinguni, ninajua unanielewa Baba. Mimi si na ninajua kwa wako malaika ni malaika ama ni wa yuko mbinguni. Na mbinguni ninajua aje tutaenda sisi sote na wa mwisho. Oh, Baba, kweli nilikuwa naomba, unajua. Oh, Baba, nimeweka chakula mbele yako na uiba, na Mungu na by the way wanasema ukiomba na unasikika, na ukisikika Baba, na ukifungua unafunguliwa. Baba sikia, na korokoro imefika mia ngapi? Imefika 230. Baba usikie maombi yangu, hata nikipanda mahindi ifike korokoro 10, niuze korokoro 5, nibaki na korokoro 5. Na najua Mungu unanisikia. Safari ya mbinguni ulisema ni kama ngamia. Kwani Baba mimi sio ngamia, na nitafika mbinguni na nikipita na ni wanasema tundu. Baba nikipita tundu ya sindano na nini sasa hivyo nitakuwa ngamia. Mimi ni binadamu nakuwa ngamia. Na Yesu akasema, wanangu, chukueni hii mkate, na nimetoa mwili Baba, nimekuja mbele Baba Baba, na hii maombi yangu kwa nini nasimama kwa njia? Baba Tata wa mbinguni, hata mashetani wakianza kupiga mapepo wanalia, mimi Baba niko mbele yako, usikie maombi yangu, na mimi nikikuja kwako Baba unipokee. Na nimejua ni mimi ni mzuri kuliko jirani yangu. Jirani yangu anakunywa pombe, mimi naenda kwa kanisa. Yeye anapea huyu sigara Baba. Na walevi wanaelewana, watu wanasema Wakristo sisi tunakosana Baba. Ni heri tuelewane sisi Wakristo na walevi wabaki Baba peke yao, na sisi tuende mbinguni Wakristo Baba. Baba, nimekuja mbele yangu, sikia maombi yangu. Oh Jesus, fukuza shetani, fukuza mapepo na shuka chini, shusha moto Baba. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini yote, na nikifika nyumbani miujiza ikuwe mbele yangu. Amen.